Mtazamaji wa KTV TZ Online, bila shaka waweza kubaliana nami kuwa ni kazi kubwa sana wanayokabiliana nayo walimu wa shule za maandalizi na hata zile za msingi katika kuhakikisha watoto ambao ni wanafunzi wanawakuza katika misingi na maadili yaliyo mema kimwili, kiroho na hata kiakili. Ni katika moja ya hafla za kuwaaga wanafunzi waliohitimu masomo ya darasa la sita huko Mombasa kisiwani Unguja, KTV TZ Online tumeshuhudia vipaji vya wanafunzi katika kuenzi desturi, mila na tamaduni za Kizanzibari. Mgeni rasmi katika hafla hii alikuwa ni mbunge wa jimbo la Kiembe Samaki Ibrahim Raza, niliyemuuliza iwapo kuna umuhimu wowote wa wanafunzi wadogo kama hawa kuandaliwa katika misingi hii.
Mimi nasema utamaduni wetu wa Kizanzibari ni muhimu sana, kwa sababu kwa kiasi fulani inabidi tuyalinde utamaduni wa Kizanzibari, na tukiyalinde utamaduni wa Zanzibari, huku tunapokwenda mbele ya safari tutakuwa hatuna kazi kubwa sana, lakini maadili yakipotea, kuna hatari ya huko mbele tunapokwenda. Kwa hiyo mimi ningewasihi walimu wa shule zote za Unguja na Pemba waambie watoto wetu, wanafunzi wetu, maana ya maadili na utamaduni wetu wa Kizanzibari ni muhimu sana. Ukienda nchi zingine vile vile utamaduni wao wanaheshimu sana. Sisi kwa kiasi fulani tumeanza kupoteza ule utamaduni wetu wa Kizanzibari, lakini hili linatakiwa lifanyiwe kazi vile vile na Wizara ya Elimu, ili katika maskuli zetu zote Unguja na Pemba watoto wetu waambiwe nini maana ya maadili, nini maana ya utamaduni wa watoto wetu.
Bi Zuhura Nasor ni mwalimu wa somo la Kiswahili katika skuli hii ya Mombasa English Medium. Anaelezea jinsi alivyopata taaluma ya utenzi na anavyotumia taaluma hiyo kuwarithisha wanafunzi kwa manufaa ya kizazi kijacho.
Inamsaidia sana kwa sababu anapotoka anakuwa tayari ana tabia nzuri. Hata akionana na mdogo mwenzake, ama yeye ni mdogo, akimwona mdogo mwenzake basi anaweza kumheshimu. Ama mkubwa, ama yeye ni mdogo akimwona mkubwa mwenzake, hata nyumbani kwa zake anaweza kuwaheshimu. Kwa hiyo tunajenga vizuri tu ili akitoka anakuwa na tabia nzuri. Kiukweli hii fani ninaipenda toka mdogo. Naipenda, natunga utenzi wa tofauti tofauti, utenzi, mashairi, nyimbo, natunga naweza. Na mimi nimeanza toka mdogo kazi hii, toka mdogo hasa, ikianzia chuoni, nimesoma, nimemaliza. Kwa hiyo fani hii bado naendelea kuwa nayo, na pia napenda kuikamata au kuipa kipaumbele ili na wao waweze, kwa sababu hii fani ya kutunga si utatunga tu, ama pia kwenye mitihani yako ikiwa darasa la 4, darasa la 3, 6, form 4 mpaka kwenda mbele, kuna mashairi, kuna utenzi unatakiwa kutunga. Pindipo unamfundisha mtoto akiwa mdogo, basi ana uwezo wa kuja kuambiwa tunga utenzi unaohusu madawa kulevya na usiweze kumshinda, kwa sababu tayari tushampa huu msingi kama nilivyopewa mimi ama kama Mungu alivyonizadia hichi kipaji.
Hali haina tofauti na maoni ya Bi Rahma Saidi Hussein aliye mkurugenzi wa skuli hii.
Kwa kweli hili la mmomonyoko wa maadili tunasema kinachangia ikiwa na wazazi pia, kwa sababu hapo zamani za kale ilikuwa mtoto halelewi na mzazi peke yake. Shaona? Ilikuwa mzazi analea yeye, jirani analea, mwalimu analea na mpita njia pia analea. Lakini sasa hivi mmomonyoko wa maadili umeshuka kwa sababu anaolea ni mzazi peke yake. Sawa? Sasa ukitaposema mtoto kafanya kosa, wewe mpita njia ukamhukumu, kwa kweli mzee anakuwa hayuko razi na inapelekea kwa kuleta athari. Lakini hapo zamani wakati tulipolelewa sisi, hatukulelewa na mama na baba, tulilelewa na majirani, tulilelewa na hata wapita njia. Unapokosa basi anakuhukumu, Na anapeleka mashtaka kwa mzazi, na mzazi ukifika pale kwa mzazi pia mzazi pia anakuhukumu. Na ukifika pale ukishahukumiwa na mzazi, mzazi pia anatafuta watu wengine pia wa kukuhukumu. Lakini sasa hivi inakwenda, tutasema tunakwenda na wakati, kwa sababu wakati unavyokwenda kila kinachokwenda mbele kinabadilika. Kwa hiyo tutasema mabadiliko.
Nimezungumza pia na baadhi ya wanafunzi ambao kazi zao zimewavutia wengi waliohudhuria katika hafla hii.
Pilot.
Kwa nini unapenda uwe pilot?
Kwa sababu napenda kuendesha ndege.
Nikiwa mkubwa nataka niwe mwalimu, na utenzi alonifundisha cha Zuhura na nimeupenda
Kwa nini unapenda utenzi?
kwa sababu ni mzuri, mwenyewe nimeupenda.
KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.